Na mtazamaji, na katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, mbali na maandamano, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Webuye Mashariki Peter Yegon ametoa onyo kali kwa vijana watakaopatikana saa za usiku wakifanya mazoezi ya sherehe za tohara kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani wanachangia kuwepo utovu wa usalama, akiwataka maafisa wa polisi kuwa macho na kuwakamata watakaopatikana. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taswira kamili ya taarifa hiyo, akitufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Jumanne, awamu ya saa 2 usiku.
Akiongea kwenye mkutano eneo la Misimo, eneo bunge la Webuye Mashariki, naibu huyo wa kamishna alisema serikali inaheshimu mila na tamaduni, ila kuna utovu wa usalama unaoambatana na mazoezi hayo ya mapema mwezi huu wa Julai kabla ya sherehe zenyewe za tohara mwezi Agosti.
Najua tunaelekea mwezi wa nane. Eh? Mwezi wa nane na hii ni 2024. Ni nini inakuja mwezi wa nane? Kutahiri vijana. Na hiyo ni sawa. Tunaheshimu mila, mila ya kutahiri ni mila ya Wabukusu, ni mila ya Watachoni, ni mila ya Waluhya. We accept and we respect. Ile kitu tunakataa ni ile ujinga unafuatana na hiyo. Ati vijana wanaimbaimba usiku hapa na kutusi watu. Ati vijana wanaimbaimba na kuharibu mali ya watu. Ati vijana wanatembea huko na kupiga kina mama. That we will not accept.
Aidha, Yegon amewarai wazazi kuwajibikia majukumu yao hasa ya kuchunga wanao na kuwapa malezi yaliyo bora.
Kila kitu ukifanya ujue kuna product na ujue vile utashughulikia hiyo product ikitoka. Ukienda factory ya miwa huko Nzoia, ukienda factory ya miwa huko Naitiri, tunatarajia kwamba baada ya mwisho wa process ni mchanga itapatikana, si ni sukari itapatikana? Na watu wanajua hiyo sukari itapatikana, itafanyiwa nini? Lazima tutafute soko ya kuuza hiyo sukari. Vile vile tuwe kwamba za watoto na jukumu la kuchunga mtoto ni jukumu la mzazi.
Naye katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT tawi la Bungoma Mashariki Robert Mandila akitaka naibu huyo wa kamishna kupanua nafasi za ajira kwa kubuni kata na kata ndogo nyingi eneo hilo ili kusaidia wananchi kupata huduma kwa wakati bila kugharamika zaidi.
Pia gawanyisha bwana, watu wapate kazi bwana. Hawa unajua hata wewe mahali umekaa hapo, wewe unafikiria tu hawa ma ACC hawa wanafurahia wewe kuwa hapo. Huyu madam anaomba kila siku, siku moja wasikie pia kwamba wewe umeenda kwa kaunti na yeye akuja hapo. Hakuna mtu ambaye hataki kupanda. So bwana DCC, tusaidie to create more locations and more sub locations in our sub county hapa. Hiyo tutakukumbuka nayo.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.